Baba, katika jina la Yesu nakualika Baba, ili Mungu utangulie mbele, utawale kwa ajili ya neno la leo, na unitumie Mungu, maana mimi ni chombo. Na kushukuru umekuwa mlinzi wa ajabu na Mungu mwenye nguvu kunipa nafasi hii, imegharimu wema na mkono wako. Naomba Baba ukatende mema, yale yamepangwa na shetani maovu ishindwe, vita ya shetani wakati wa neno ishindwe, usingizi wa shetani kwa watu wako wakati wa neno ushindwe. Naomba wape nguvu mpya na Roho wako atawale, Roho wako atawala, wainue kwa kiwango kingine cha kulifahamu na kulitambua zaidi neno lako mwaka huu, katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena Bwana Yesu. Basi nashukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii ili kwamba tuweze kusikia ni mambo yapi Mungu ametuandalia kutoka kwa neno lake mwaka huu, wiki ya kwanza tarehe 3 leo Januari 2021. Niliwaambia Friday ni vyema tusihesabu tu kwamba tumevuka mwaka kuingia mwaka mwingine, bali pia tufurahie na kujiuliza ya kwamba tunaye Yesu ndani ya mioyo yetu ama hapana. Maana huyu Yesu ndiye atakuwa taa atuongoze tuone tena 2022. Tutapata neno la leo kutoka kitabu cha Methali, Proverbs chapter number 6, 6 kuendelea. Mithali 6 aya yake ya 6 kuendelea. Tutasoma sehemu mbili na hiyo pia ya kwanza, lakini tutaanza na hii ya 6. Kama una maandiko, tafadhali uandike sehemu hii ili uweze kuelewa Mungu anataka uishi namna gani wewe uliochagua kumwamini. Nasoma kwa uwezo wa Bwana. Ewe mfifu, mwendee chungu, sitafakari njia zake upate hekima. 7. Kwa maana yeye ana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua. Ukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Ewe mfifu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, usinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako uja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha, mtu asiyefaa kitu, mtu wa uovu. Huenda njiani mwenyewe kinywa chake upotofu. Ukonyeza kwa macho, unena kwa miguu, huashiria watu kwa vidole vyake. Muna upotofu moyoni mwake, utunga uovu daima, upanda mbegu za magomvi. Basi msiba utampata kwa ghafla, ghafla atafunjika bila njia ya kupona. 16. Kuna vitu 6 anavyovichukia Bwana, naam, viko 7 vilivyochukizwa kwake. 17. Macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagaye damu isiyo na hatia, moyo uwasao mawazo mabaya, miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu. Zaidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. 20. Mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Yafunge hayo katika moyo wako daima, jifunge hayo shingoni mwako. Uendapo yatakuongoza, ulalapo yatakulinda, na uamkapo yatasungumuza nawe. Maana maagizo hayo ni taa, na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya uzima. Bwana abariki neno lake. Sura ya kwanza mstari wa 22 inasema, enyi wajinga, Hata lini mtapenda ujinga, na wenye dharau kupenda dharau yao, na wapumbavu kuchukia maarifa? Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Tazama, nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu, kwa kuwa nimeita nanyi mumekataa. Hapa nitaruka mpaka mstari wa 28 inayesema, ndipo watakaponiita lakini sitaitika, watanitafuta kwa bidii wasinione, kwa kuwa walichukia maarifa, wala hawakuchagua kumcha Bwana. Hawakukubali mashauri yangu, wakayadharau maonyo yangu yote. Kwa hiyo watakula matunda ya njia yao, watasiba mashauri yao wenyewe. Maana kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua, na kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza. Bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Bwana abariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Suleiman akamwambia mvivu, utalala mpaka lini? Kila mwaka tukianza, huwa mimi naomba Mungu sana anipe hekima tuweze na niweze kuhubiria mjue mwaka inaanza na staili gani na itaisha na staili gani, ili usikae tu uhesabu muda mwaka uishe ungali unaimba wewe ni maskini. Biblia imesema vizuri, mtu akiwa amelala kwa usingizi ama kwa ujinga atakuwa maskini. Bwana apewe sifa. Na Biblia imesema vizuri hapa, akaambiwa aendee chungu aliye na hekima ili amfundishe, maana huyu chungu ana akida, yeye huyu chungu ana msimamizi, ana mwalimu, ana kiongozi anayemsimamia. Lakini yeye anapofuna chakula yake wakati wa mavuno anaweka akiba, kwa maana jua itakuja naye atatumia. Pia Yesu makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Ina maana kwamba wewe uliyeajiriwa kazi, wewe mwanabiashara, wewe mkulima, pale ambao unapata hayo mapato, hapo ndipo Bwana anataka ujiwekee akiba. Ikiwa Mungu mwenyewe anajua na anafahamu, yeye ndiye aliyeumba mbingu na nchi, yeye ndiye aliyetuumba hata sisi, na tena yeye ndiye anajua kuna wakati wa jua, pia kuna wakati wa mvua. Wakati wa mvua utafuna, wakati umeajiriwa kazi utafuna, maana utalipwa mshahara. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati ambapo wewe mwenyewe unaona unapata mshahara, usiweze kutumia mshahara wote alafu unasema kuna advance tarehe 14, 15, tena kuna end month, pesa itakuja kwa account. Bwana asifiwe. Jua kuweka akiba, chagua hekima. Huyu maandiko imesema aliambiwa amke, akili yake iamke, ili asifanye kazi na hana school fees ya kulipia watoto. Asiwe anaimba wimbo wa biashara na hana pesa ya kujiendeleza kimaisha. Bwana asifiwe. Maana lazima hawe na akiba. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hapa maandiko imesema atafute nini? Hekima, ajiwekee akiba, asiwe mvivu. Hiyo inamaanisha hata tukiomba hapa, ni kuombea ubarikiwe upate kazi, ni kuombea ubarikiwe na biashara kubwa, lakini kumbe nimekuombea, umeenda umejiongeza blanketi ingine. Kwanza iko hii imekuja, inaitwa nini? Hii soft kabisa. Hii duvet, unalala mosmos, hata huna haraka. Mpaka saa hii umelala. Wengine wametafuta kibarua wamerudi, wewe umelala. Mwambie mwenzako utakuwa masikini. Wewe endelea kulala tu. Utakuwa masikini. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Uamuke usilale, uamuke usikuwe mjinga, uamuke usikuwe mfifu. Maana katika ufifu, mahali roho ya ufifu iko, ndio fitina iko. Ina kazi ingine, ndio fitina iko. Lakini Mungu amechukia hiyo. Maana maandiko imesema kwa vitu sita ile Mungu anachukia, fitina pia iko ndani. Uliza mwenzako, umeshawahi kusengenya jirani yako ukamuingiza kwa fitina? Ama ndio naanza mwaka hii? Mwambie Bwana amekataa. Bwana asifiwe. Hapo maandiko imesema vizuri, usimwage damu isiyo ya hatia. Mungu anachukia. Bwana asifiwe. Mtu anaua, hata akiulizwa na koti uliua, anasema hapana. Ukipewa Biblia utainua, anasema yes. Laana inaingia. Bwana apewe sifa. Hivyo ni baadhi ya ile vitu Mungu wa Biblia imesema anachukia. Bwana apewe sifa. Tumeanza mwaka sasa kwa neema ya Mungu. Popote pale ulipo, ujiwekea akiba. Mungu anakungojea. Ikifika Disemba, vile tunaendelea mwaka ikienda, utaulizwa wewe ambao sio mfifu, ulijiwekea akiba ya pesa ngapi? Kwa nini watoto wako wafukuzwe school fees na unafanya kazi ama unafanya biashara? Kwa nini wewe ni mwerevu na ukubali kuitwa mfifu ama ukubali kuitwa mjinga? Maandiko yamesema kuna siku utaita, Mungu hataitika, kwa maana ulikataa, ulikatalia roho ya ujinga. Siku hiyo utakuwa mwerevu, utamuita Mungu, atakataa kuitika. Hivyo ina maana kwamba Mungu hapendi wajinga. Bwana asifiwe. Kama hiyo roho ya ujinga iko mahali, lazima tuikemee leo. Iende, maana inaleta umaskini. Hiyo roho ya uvivu. Unakuta mwingine mmoja amelala anasema, mzee ameenda ataleta. Ama mama ameenda ataleta. Muulize mwenzako, yaani unafanyanga hivi? Na tena umeokoka? Wale wameokoka mwambie wafanye hivyo, wanatafuta kazi. Na wanatafuta biashara ya kufanya. Na hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Muulize ama wewe ni mgonjwa uombewe, ndio uende kazi. Bwana Yesu asifiwe. Usingizi ni pepo mbaya. Wakaambiwa msilale, maana mkilala shetani atapanda magugu. Bwana asifiwe. Biblia imesema mwanangu, wanafunzi mnarudi shule, mnasikia yale yanahitajika. Mwanangu, sikia maagizo ya baba yako. Wababa wale wako hapa, inua mkono. Bwana asifiwe wa baba, asifiwe tena. Mumesikia kazi yenu? Lazima upeane maagizo nyumbani, ndio mama naye apeane sheria. Mawili yaambatane. Watumishi wa Mungu nao wapeane maonyo, maana hiyo ndiyo njia ya uzima. Bwana asifiwe. Hayo yakikosa utaangamia. Hiyo tumesoma ya kwanza, imesema vizuri, kufanikiwa kwa mpumbavu kutamuua. Kwa hivyo kuna wengine ni wapumbavu, Mungu amewanyima mali, maana akiwapea watakufa, hawajui kutumia. Bwana asifiwe. Ukiona umeombewa, Mungu amekufungulia njia, uwe baba, uwe mama, uwe kijana, uwe msichana, utumie hiyo pesa kwa hekima na busara, maana hiyo mali ni ya Mungu. Bwana asifiwe. Kuna yule ambaye akifanikiwa na yeye ni mpumbavu, Bwana apewe sifa, atapita ovyo ovyo. Anatembea mkono moja iko hivi. Na unajua watu siku hizi ni wengi, si kama zamani. Akionga mtu anamwambia wewe unasema nini? Tuliwaona watu kama nyinyi zamani. Nitaweza kukugonga na nikulipe saa hii, mimi ni mdosi. Huyo ni mpumbavu. Atakufa. Maana Yule atafikiria atamgonga, atamgonga yeye na atakufa. Bwana asifiwe. Si kama tunaelewana vizuri. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Haleluya. Kufanikiwa kwa mpumbavu kutafanya nini? Kutamuua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wacha kuomba mali kama una mali unaenda kutumia. Mungu lazima aangalie wewe una hekima gani, wewe una mpango gani, ndio Mungu aleta mali kwako ile ambayo haitakuangamiza. Bwana asifiwe. Lakini wacha kusema Mungu nipe mali, Mungu nipe, nataka milioni, ni ya nini? Uko na mpango gani? Muulize mwenzako, wewe uko na mpango gani? Bwana asifiwe. Kwa sababu ukikosa mpango utakuwa mpumbavu. Ni Biblia imesema hivyo, utakuwa mpumbavu. Na huo upumbavu kuna uangamizo ndani yake. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo lazima tuombe kwanza hiyo leo upumbavu itoke, mambo mazuri yakuje. Biblia imesema baba apeane maagizo nyumbani. Wale watoto wanapewa maagizo na wanafanya shingo yao ngumu. Maandiko yamesema watafunjika, lakini kupona itakuwa ngumu. Kwa hivyo ukiona baba anakuonya na anatoa maagizo, anakupenda, na ni Biblia inasema lazima usikize. Bwana apewe sifa. Hata shule mnasoma ni shule mbalimbali. Kama ulifanikiwa ukapita ukapata alama mzuri huko kwa shule ile kubwa, na mambo ya huko ni mambo ya wale watoto wa wadosi, wewe ukiwa katikati yao, omba Mungu akupe hekima jinsi ya kukaa na wao, usome, usikie wanasema nini na wanakaa wapi, ili na wewe uweke bidii kuje kukaa huko. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Naye mama apeane sheria, na hii sheria mama anaambiwa apeane, asije akapoteza mtoto pale nyuma ya jikoni akimwambia baba yake akijua maneno atatumaliza. Tuweke siri kubwa vile tuko hivi wawili, tujue tu ni Mungu peke yake wa mbinguni ndiye anatutazama hapa. Hiyo sio sheria. Bwana asifiwe. Maana baba amepeana maagizo, ameenda. Sheria ya mama iko wapi? Bwana asifiwe. Alafu nawaambia hata mkiona baba yenu hivi amenitesa, kwa hivyo tuweke hii maneno, akijua ataweza kutuua. Lakini siku itakuwa ambao ujue utamwambia, najua hata mimi nimejua baba nani, hata mimi nimejua hii maneno saa hii. Mama, ni kweli ni saa hii? Bwana asifiwe. Ni kweli ni saa hii? Kwa hivyo mama apeane sheria, naye baba apeane maagizo. Biblia imesema vizuri hapa. Hiyo maagizo itakuwa ni nini? Itakuwa ni taa. Naye ile sheria itakuwa ni nuru. Itamuongoza popote aendapo, hatapotea. Hiyo tukiona atapotea, we mwambie. Akienda akichukua njia yake, ulimwambia. Lakini yale mambo Biblia imesema yatamuongoza, yatamunenea, yatakuwa kwa shingo yake. Popote aendapo, akiruka hivi atakumbuka, mama alisema nisifanye hii. Kwa maana wewe ukikosa kumfundisha mtoto wako njia ya Bwana, Shetani atamfundisha. Bwana asifiwe. Na kama utaki Shetani amfundishe, wewe amuka amfundishe na umuombee. Maana Biblia imesema umuonye, na katika yale maonyo atakaoonywa na akubali, itamletea njia ya uzima, uzima wa milele. Atapotea. Wakati mtu mbaya atakuja kwa macho yake, maana amefundishwa, ako na taa inawaka kama hii inaniona ni mwangaza. Hiyo ndiyo taa ya Baba mwenye kupeana maagizo. Bwana asifiwe. Itamuongoza popote aendapo, naye ile sheria itakuwa ni nuru. Utamjua ukikaa naye, utajua huyu mahali ametoka kuna msingi mzuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo lazima uangalie na lazima uongee nyumbani. Kama hivi sasa Vile watoto wanaenda kuachiliwa kuenda shule, mama lazima upeane sheria, baba lazima upeane maagizo. Sisi kama wachungaji lazima tupeane maonyo, ili mahali wanaenda wawe na taa, wawe na nuru, wawe na maonyo, na itawaongoza, hawatapotea. Maana Bwana Mungu atakuwa pamoja nao, maana wako na maagizo ya baba, wako na sheria ya mama, na wako na maonyo kutoka kwa watumishi wa Mungu. Pia Yesu makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo na wewe ambao unafanya kazi, usije ukawa unasinzia ukakosa hekima ukaanza kuhesabu miezi, Januari, Februari inaenda, kwa sababu pesa kila mwezi inaingia, itasimama. Si kipindi ya corona ilisimama kidogo. Ulionacha wakati ya kula advance na end month ulijiongeleza, kwa maana ulikosa msingi. Mtu wa msingi mwenye hekima hii na busara, yeye mwenyewe alijiwekea akiba ambao hata kama kutaendelea mwaka ama miezi 6, ako na pesa kidogo ya chakula, kidogo ya kulipa rent, ako na credit, hata akiitwa mali, ako na pass fare, anaenda bila stress, kwa sababu alijua kujipanga mapema na hekima ya Mungu ilikuwa ndani yake. Bwana asifiwe. Mtu mpumbavu, kwa nini Biblia inasema mtu mpumbavu, huo upumbavu utamwangamiza? Bwana apewe sifa. Akipata mali, ina maana hivi, huyo mtu mpumbavu akipewa hata nusu milioni ama milioni ataitumia vibaya. Utakuta amenunua simu peke yake moja bila kupiga mahesabu ya 250,000, na anakuta inabeba laini moja, anasahau, anasema ah, wacha tena nichukue ingine. Sasa utakuta mkono hii 250, mkono hii 250, nusu milioni iko kwa mkono, anakaa kwa nyumba ya rent. Hii ni ujinga ama ni uwerevu? Bwana apewe sifa. Iko TV inafungwa kwa ukuta, ingine iko ya elfu hata 400, 300, 250. Anaenda anaagiza, anasema niletee kubwa mnifungie. Bwana asifiwe. Anafungiwa hiyo kubwa nyumbani. Bwana asifiwe. Si vibaya kuwa na hiyo TV, lakini amekosa hekima na busara. Kuna ingine ya kidijitali kama hiyo hiyo tu, angenunua size kidogo, ile pesa ingine anunua hata ploti ya chenge, atoke kwa rent. Pigia Yesu makofi. Huyo ni mtu wa hekima, anajua kuweka akiba. Akiba Biblia inasema sio kuweka hapo ikae, unaweka hapo ili baadaye uitumie ikusaidie. Ndio maana tumepewa mfano ya chakula kwamba utakapovuna uweke, choo ikicha chakula itakuwa hiyo season itasemekana now we are in a dry season. Hakuna kupanda maana haitamea. Utakula ile ulifuna wakati ule mwingine kama hukuweka. Ndugu na dada, unaonaje? Utakula nini? Taenda kwa jirani akwambie tulilima pamoja, yako uliuza ama kuliendaje? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mkristo lazima aamke naona anafanya nini, ampendeze Mungu ili na yeye asiteseke. Leo unaweza enda kwa biashara yako upate faida kubwa, haimaanishi utakuja utumie yote. Kesho ni siku ingine. Ndio maana kuliwekwa Monday, nisaidie Monday kwa sauti. Ndio maana kuliwekwa Monday na leo. Bwana asifiwe. Mnasikiaje hapo katikati? Hiyo majina tofauti, masiku tofauti, hata sura zenu tofauti. Unaonaje? Bwana asifiwe. Wale wanafanya biashara muinue mkono. Bwana asifiwe. Kila siku iko faida. Bwana asifiwe. Kila siku kuna faida. Mungu aliyepanga haya mambo ni mwerevu, anajua Yeye ndiye alituumba. Kwa hivyo anataka ujipange, ujiwekee akiba kidogo kidogo kidogo. Siku ile itakosa, ile akiba ndiyo itakusaidia maisha iendelee. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hiyo sio kusema leo ukipata 50,000 hata kesho unatarajia 50 kesho, hapana. Bwana apewe sifa. Tumepewa hekima na busara na maarifa. Unaweza pata kazi nzuri iko na kipimo, ufanye miaka 2-3 na isimame. Kutoka hapo utasimama, utasema Mungu wa mbinguni alinikumbuka, ile kazi nzuri aliyenipa. Kutoka kwa hiyo kazi nilisomeza watoto, nilijiwekea akiba, sitaenda kuteseka tena. Wacha nirudi hata mimi nifungue biashara, nikae chini kidogo, niendelee kufanya nikingojea kazi nyingine. Ndio Mungu akupate hapa kwa biashara, sio kwa usingizi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kulingana na neno hili la leo, Mungu anataka watu werevu ndio wakue hata kwa mamlaka. Na ndiye inastahili maombi yombwe sana. Kila mahali kuna msimamizi awe na hekima kutoka mbinguni ndiye aongoze watu vizuri. Bwana asifiwe. Uliza mwenzako unapakiza kitu ama hata wewe unamalizanga yote unasema tena utalipa mwisho wa mwezi. Nisaidie kuuliza. Aongee. Kwa hivyo ameangalia kando. Mwambie angalia kando, lakini ujue huu ni mwaka wa Bwana. Itabidi ubadilike. Mwambie itabidi ubadilike. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa nini maandiko yanasema mpumbavu? Kwa nini maandiko yanasema mjinga? Ati ujinga utamuua yule aliye mjinga. Bwana apewe sifa. Unajua tutaomba hapa ubarikiwe, Mungu akuinue, uwe hata na gari. Tulikuwa tunakuona hapa wewe si mlevi. Alafu Biblia imesema kurudi nyuma kwa wajinga kutawaua. Alafu ukirudi nyuma wewe umebarikiwa, umenunua gari, umeanza kulewa. Alafu ukiendesha unaambia gari tuende nyumbani. Wewe si unajua nyumbani, gari itajipeleka nyumbani namna gani? Hiyo ni lugha ya walevi. Sasa akienda atakufa. Kwa maana ni mjinga. Kurudi nyuma kwa wajinga. Mwambie mwenzako usirudi nyuma mwaka hii. Omba Mungu akusaidie. Usike uokovu. Ili ukae. Tuwe tunakuona. Piga Yesu makofi. Bwana asifiwe. Muulize mama wakati ulibarikiwa. Muulize mama wakati ulibarikiwa. Ulibadilisha maongeo nyumbani? Unajua kama ulibadilisha maongeo utahesabiwa mjinga ama mpumbavu. Kwa sababu zamani ulikuwa unaongea vizuri kama huna kitu. Ona, siku hizi unaongea mzee hapa. Hii sijui inamaanisha nini. Kwa mama tusaidie. Kuambia mzee unamgongea hivi. Ni kusema? Ni kusema? Mnasikia? Wanajua hawajazeeka miaka bado. Wakati ulikuwa unatafuta hiyo mali unaambia Mungu unikumbuke. Hata unalia kidogo. Sitasahau kulinda nyumba yangu. Hiyo imani ulipeleka wapi? Baada ya kufanikiwa ulishindwa kuongea kwa nini? Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo lazima tuangalie mabadiliko makubwa kwa wazee na kwa wamama. Both sides. Tumpendeze Mungu, na hiyo ndiyo kanisa la Mungu. Na hapa maandiko yamesema vizuri, hiyo ni onyo. Bwana asifiwe. Hiyo ni onyo kwa wajinga, wavivu na waovu, wabadilike ili wampendeze Mungu, ili wakimuita Mungu siku ya shida, siku ya adhabu aitike. Maana Biblia imesema atakataa kuitika kulingana na matendo na tabia ile ambayo utaamua kutembea nayo. Utamuita Mungu na ataangalia tu, hata atajifanya hajawahi kukuona, kwa maana zamani zile ulibadilika. Chagua jina njema leo, useme mwaka huu nimekubali mabadiliko, nitatembea na Mungu hata kama nitabarikiwa kiasi gani.
Naomba Mungu nitawale na hekima yako nitawale, na ukatae ujinga na upumbavu, maana hiyo maandiko yamesema itakuondoa duniani mapema. Hamjaona watu wamekuwa na pesa hivi karibuni na hatuwaoni? Bwana asifiwe. Wengine si ati wamekufa kimwili, wamekufa kiroho. Walipopata yale mali walijiona, wakakataa kuona Mungu. Ile roho ya ujinga ikawatawala. Wakawa na ile tunaita Kiingereza pride. Anatembea hivi kama gari ile imepoteza breki, inaenda hivi. Mpaka unamuuliza iko shida gani? Bwana apewe sifa. Na mwingine amebarikiwa vizuri, Mungu amemjalia neema, lakini amekosa hiyo hekima na busara. Anasema kwa hii nyumba kuanzia leo kila mtu ajipange. Sasa unajua hii lugha kama huwezi kusikiza vizuri, huwezi elewa inamaanisha nini. Anasema kuanzia leo kwa hii nyumba kila mtu ajipange. Muulize mwenzako hiyo lugha inamaanisha nini? Hiyo ni ya mbinguni ama ni ya hapa? Ukiona ajibu saa ingine anahitaji leo maombi. Alafu sasa ile baraka Mungu aliwapea, hekima ikakosa katikati. Kila mtu anaanza kusema, ukumbukange hiyo meza ni yangu. Hata hiyo kitanda unajua ni yangu. Hapo ujue ujinga umeanza kutawala. Lakini maandiko yamesema tufanye nini leo? Simu nisaidie, tunataka tumalize. Maandiko yamesema tufanye nini kwa roho ya ujinga na upumbavu na ya kurudisha watu nyuma na ya fitina? Na wasikia hapa siko nyingi, siko zaidi ya 7. Bwana asifiwe. Tufanye nini? Tusikemee na tusiombee, sitoke katikati yetu, ili hekima ya Sulemani itutawale. Maana methali hii iliandikwa na mwenye hekima anayeitwa Sulemani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wale wamama wamebarikiwa wainue mkono. Niseme neno moja leo, sina maneno mengi. Wewe hakuna mama hapa wamebarikiwa. Wale wamama wamebarikiwa, muinue vizuri. Unajua ukiinua hivi utanijibu maswali mbili, lakini ukiinua hivi ni moja tu. Wengine hawainui, kwa hivyo hawajabarikiwa. Basi swali kwenu. Bwana asifiwe. Muongee kwa sauti, Bwana asifiwe. Hiyo ndio sauti ya wale watu wamebarikiwa. Lakini mko na akaunti ngapi? Bwana asifiwe sana. Ni ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia hapa haijulikani ni moja, ni mbili, ni tatu, ni ya mswali. Asieleweki sasa. Simepotea. Bwana apewe sifa. Si mbaya kuwa nazo, maana Biblia imesema tuweke akiba. Lakini mzee anajua. Bwana asifiwe. Mzee anajua. Wale wanasema mzee anajua wainue mkono. Nataka tuombe hii roho iende. Ni mmoja. Mnisaidie watumishi. Mmoja tu ndio naona. Iko mwingine? Wawili. Mnaona tunataka maombi mazito ya mwaka mpya. Pande wa mama sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Hii inafichwa inaenda wapi? Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Bwana asifiwe. Tumeambiwa tuweke nini? Akiba. Wale wazee wamebarikiwa wainue mkono. Leo tunaulizana maswali tu, hatuna maneno mengi. Injili ya leo inaenda hivyo. Bwana asifiwe. Naona wale wameinua ni wazee na wako na jamii. Si ni kweli? Akaunti ni ngapi mzee? Bwana asifiwe. Leo hakuna kujibu maswali. Na ni methali. Methali ni hiyo. Bwana asifiwe. Mama anajua hiyo akaunti. Bwana apewe sifa. Siku pesa inahitajika ya school fees inatoka ama itoke? Bwana asifiwe. Hapo basi hiyo ndio eneo ile ambao inastahili iangaliwe ili tukiomba Mungu maombi yetu isisuiliwe.
Sio kufika mahali na kusema ona na kujigonga hapa na kusema yani my daughter or maybe my son umefanya vizuri sana. Cousin, hello. Hello. Hii ya kupiga simu halo halo na huu kuwa unanunua hata kalamu inatoka wapi? Alafu ukiona ameanguka unakosa hekima, unaanza kuongea mbaya. Wajinga wote wanakujanga na mama. Sasa uwerevu wako wapi? Ama hawasemangi hivyo? Hiyo maongeo iko? Tuache ikae ama tuikemee? Leo tuikemee. Bwana asifiwe. Ati waerevu wako pande moja na wajinga. Wajinga wako pande ya nani? Sasa mambo hapa tumeambiwa ni mawili. Kuna ujinga na kuna uerevu na kuna hekima. Sasa hiyo ni hekima ama ni ujinga? Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuwapende wale watoto, tuwape maagizo, tuwalete karibu, yale maono, yale maonyo, ile sheria, yale maagizo yatawaongoza na watakuwa watu wa maana siku zile zinazokuja. Ni wangapi wanafanya hivyo nyumbani? Kupea watoto maagizo na hii sheria. Haya, neno lingine. Kama unawacha mtoto anakaa mahali, si mbaya, anaweza kuwa anakaa hapo kwa sababu moja ama nyingine. Lakini wewe, huyo mtoto ni wako. Wewe unampa sheria ama maagizo wakati gani? Lazima umtafute, umuongeleze. Usikae sana. Kwa mwaka ujaribu kumvisit huyu mtoto na kumwangalia. Ndio mnaona hata shuleni kuna visiting. Ndio uende uone huyu mtoto anaendeleaje. Wapi class teacher? Niambie huyu mtoto wangu anaendelea namna gani? Bwana apewe sifa. Maana Biblia imesema mtoto pia aonywe asiwachwe apotee, na mtu mzima pia aonywe asiwachwe apotee. Na ukiona mahali mwingine anapoteza wengine kwa njia ya fitina, wewe uliyeokoka, Bwana asifiwe. Wacha niwape siri moja. Ukiona kama ni mshirika ama ni mgeni ametembea kwako na hiyo lugha ya fitina, hata kama ni wakati wa lunch asikule hapo. Tunaelewana vizuri? Usijaribu kumuonyesha unampenda akikupoteza. Mwambie leo wacha ni PF kama msungu, lunch ni yangu. Wewe enda tutaonana. Fitina kwangu hapa. Maana uokovu si ujinga, ni uwerevu na ni hekima. Inatoka mbinguni. Lakini mambo mnagongana huko mnaambiana nimeleta maneno fulani lakini tunataka isie hapa. Hiyo sio hekima. Mwambie mwenzako hiyo sio hekima. Mwambie hiyo maneno kabla hujanieleza vile ninaisikia kutoka mbali uwepo wa Bwana. Hiyo hapana. Usiseme wewe ni nabii uanze kusema ni unabii, hapana. Mwambie vile nasikia na vile nimefundishwa, hiyo ni fitina na ishindwe katika jina la Yesu. Utajiokoa roho yako na yeye utamuokoa ili asiendelee kueneza hiyo roho ya fitina na kubomoa ndoa za wengi na kubomoa wokovu wa wengi. Bwana apewe sifa. Kwa nini Biblia imesema ujiepushe na hiyo roho ya fitina? Maana Mungu apendezwi nayo. Hii imepandwa na Shetani. Ibomoe. Ikiingia hata kama kwa hii kwaya itawabomoa. Ikiingia hata kwa mama itawabomoa. Ikiingia kwa hawa watoto Sunday school ama youth itawabomoa. Na ikiingia kwa ndoa itawabomoa. Lakini katika jina la Yesu ishindwe. Bwana asifiwe. Hata kwa kazi kuna wale wako na hii roho. Mkubwa hana maneno, lakini anakuja anakuambia huyu mkubwa vile namuona. Sasa tumekuwa naye masaa mengine akupendi. Sasa kuna fitina sana juu yako na ni uongo. Wewe ndio uko na fitina. Huu ni mwaka wa Bwana kwa wale watakao kubali kuamua na kufuata njia ya Bwana na kutembea kwa mapenzi ya Mungu. Mungu atawainua, Mungu atawabariki, atawafungulia njia ikiwa watakuwa mbali na hii vitu saba hapa. Tumeambiwa ugomvi. Sasa mwenzako anapenda kugombana gombana. Bwana asifiwe. Imesema hapa hiyo mambo ya ugomvi, mambo ya kiburi, mambo ya ulimi wa uongo na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwasao mawazo mabaya, miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu, na pia zaidi Wa uongo. Bwana asifiwe. Zaidi wa uongo. Ati ni kweli hiyo mambo iko hivyo, iko hivyo, uliona wapi? Zaidi wa uongo. Alafu baadaye utarudi unasema, ona, unainua mikono unasema, Mungu wa mbinguni unikumbuke. Lakini mimi naona ni shetani atakukumbuka. Kwa maana wewe ni mfuasi wake, kwa maana umekataa kutii. Hapo maandiko imesema vizuri, utaitana hataitika, utafunjika na utapata dawa. Kwa hivyo mambo ni mawili hapa, uchague aidha uwe na uokovu kamili ndio Mungu apendezwe na wewe, ama uwe baridi umtumikie ule mzee mwingine wa giza, maana alikataa nuru. Lakini hapa tumeambiwa kuna nuru na kuna taa. Taa kazi yake ni kuwaka, ndio nuru iingie. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo huu mwaka lazima tukubali mabadiliko, tukatae hiyo roho ya kuleta maovu na kuwawanya watu na kutaka watu wengine wapotee na warudi nyuma kwa misingi kama hiyo ya uovu na ya fitina, na tuwe kila mmoja akubali kuitisa roho ya akiba. Sema roho ya akiba. Bwana asifiwe. Na usiweke na vikwazo. Bwana apewe sifa. Hili jambo inatakiwa kama mko wawili katika jamii muelewane vizuri. Hii kidogo akiba iwekwe, hii iende school fees, hii iende rent na mambo mengine, maana jamii ndio itwe jamii. Hapa kuna baba, hapa kuna baba, kuna mama na kuna nani? Simuongee kwa sauti. Yes, Bwana apewe sifa. Kwa hivyo lazima wote wakuwe pamoja kwa sauti moja, ndio wakiita Mungu aitike. Lakini sasa wewe ukishinda na fitina, hata mimi naona nimehubiri hapa, nimevaa hii suti, tunaita aje? Ni sky blue ama light blue? Alafu wewe ukitoka hapo unasema leo Senior Bishop alihubiri vizuri sana, tukafurahia, tukaguswa na Mungu, na alikuwa amevaa suti ya black. Sasa Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo ndio fitina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kuna mwingine anaweza leta ripoti nyingine na aseme, ukiulizwa useme nilikuwa church. Unajua ni kuanza mwaka na fitina. Na ni uongo hakuwa hapa. Ati secretary wewe ndio unatangaza eh. Ukiulizwa in case na mzee ama na baba yangu useme uliniona huko nilikuwa church. Ukijaribu kusema ni kweli alikuwa, basi mmefanana naye. Lazima wewe upinge na useme hakukuwa, hata kumuona leo sijamuona. Ndio qualify, ndio shida ikija, ndio magonjwa ikija, ndio hatari ikija, ndio hata ukiwa kwa gari kukionekana kuna shida na kuna hatari na kuna ajali, useme Bwana Yesu utawale na utulize hii ajali katika jina la Yesu. Itasimama mpaka wote watauliza, na unataka kanisa gani? Bwana asifiwe. Sasa hapo utakuwa umehubiri injili ya Bwana Yesu. Lakini kama utakuwa mtu wa fitina na mtu wa kufanya watu wakosane, mtu wa giza, umekataa kugeuka. Maandiko yamesema katika hiyo aya ya kwanza kwamba ugeuke. Ulikataa kugeuka. Hata ukisema ajali simama katika jina, kwanza hiyo gari ndio inazidi kuharibika zaidi. Ndio inazidi kupotea, kwa sababu hata mwenye kuitana unaita Yesu na hakujui, ulikataa kumpokea. Biblia imesema geuka. Bwana asifiwe. Kama ni kwa fitina, geuka. Kama ni kwa uovu, geuka katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Kwa mpatanishi, kuambia watu njooni pamoja tumwabudu Bwana. Kama we ni mama, mama mwenzako ameshindwa na safari ya ndoa, ameona amechoka, anakueleza mambo ya mzee, anasema nimefika mwisho. Wacha kumsaidia kumwambia amefika mwisho, mpe moyo. Mumwambie hata sisi tunavumilia. Wacha tusikane mkono tuite Mungu. Pengine hii ni pepo imekuja kuharibu ndoa. Kitambo mnifikie ama mfikie viongozi wengine, hata mama askofu, mmesaomba kidogo nyumbani, nyinyi wawili mnasema tukemee hii ni pepo. Mungu ataona wewe ni mpatanishi mzuri. Lakini sio kuanza kumwambia hata mimi ukiniona hivi.
Huyo wangu ni utamuona hivyo, hiyo ni nguo tu, hakuna kitu hapo. Hai, mpaka unaharibia mzee jina na unaona mnakaa na yeye. Hiyo ni makosa makubwa. Sasa mwenzangu wanafanyanga hivyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini ukimrekebisha na umwambie ni vizuri tuvumilie, basi wewe uko na hekima ile maandiko imesema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii kipindi ya corona, Bwana asifiwe. Mimi najua wengi wamemwaga damu, wengi wamekuwa waongo, wengi wamekuwa zaidi wa uongo, wametenda dhambi. Bwana asifiwe. Kama kuna mmoja ama wawili wewe unajua wameteresa, usitembee nao na fitina, mambo yako inangojewa. Waombee. Biblia inasema mimi ni waombee na nyinyi mfanye nini? Mniombee. Mwisho tupatane wapi? Paradiso. Bwana apewe sifa. Lakini roho ya kusunguka sunguka, kuchunguza wengine, kuwafuata fuata, hiyo ni roho ya upumbavu. Hiyo ni roho ya uvivu. Maana mtu mvivu akiamuka, anaamuka very late. Ana kitu, anaamuka very late. Sasa kazi yake ni kutembea na kuuliza watu, mmesindaje hapa? Mtu wa story. Bwana apewe sifa. Ndio nilikukataza hapa siku nyingine nikawaambia mimi nilikataa. Kuna mahali nilikuwa napitanga hivi tu zamani nikihubiri injili ya Bwana na kuomba. Mwingine alikuwa anapenda kunikaribisha, alafu akinunua soda hii analeta hii kubwa baridi, ananiambia karibu mtumishi wa Mungu. Nikianza kunywa ile maneno anatupa hapo. Nikaona watali nikatai maneno, na kuanzia leo nitachange route. Sitakuwa napita hapa kwa sababu nataka nimpendeze Mungu. Aliniuliza, lakini mimi naona ukiomba, naona saa ingine watu wanaanguka, naona ukisema kitu iko ni ya ukweli. Hii mambo inakuja namna gani? Unaweza nieleza? Sasa hata nikikueleza, wewe si nabii, huwezi elewa. Bwana asifiwe. Na hiyo haikuhusu wewe, niulize nitafanyaje nimfikie Mungu. Hiyo nitakujibu. Si ni kweli? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ningeendelea kukunywa soda hapo? Hapana. Ningeendelea kupita hapo hata nikiambiwa karibu ningekaa? Hapana. Najua mazungumzo ya hapo mpende Mungu. Lazima nikatae. Bwana apewe sifa. Lazima nikatae ndio nimpendeze nani? Mungu. Mmesikia hapa kuna kurudi nyuma. Ukiona mwenzako amerudi nyuma, ameingiwa na hiyo pepo ya kumrudisha nyuma, hata kuambia mema ya Mungu, hata kuambia mema ya kanisa, hata kuambia yale ya kuanguka, maana ameanguka. Ukae mbali naye na umuombe vile Biblia inasema. Lakini usimsaidie ndio mwanguke na yeye. Kama unampenda, mwambie ukweli, muonye, mupe maagizo, mupe sheria ili asipotee kulingana na neno la Bwana. Lakini msisalimiana halafu unamuacha huko akipotea, wewe unakuja. Bwana asifiwe. Halafu wewe unakuja unaingia unasema hata mimi nilienda tu. Lakini unajua wewe kaa tu. Tutazidi kukuombea, na ukifika hapa ni uongo ulimwambia, hata hukumuombea. Kwa hivyo unamsupport ili aendelee kupotea. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ni wangapi wanakubali wakuwe taa mwaka huu? Bwana asifiwe. Wangapi wamekubali wakuwe nuru mwaka huu? Wakuwe nuru katika jina la Yesu. Hiyo nuru ing'ae kwenu na Mungu awatangulie. Maandiko yamesema hapa, wale watakubali maonyo watakubali njia ya uzima. Ni nani hao wamekubali maonyo? Ukionywa, ukiambiwa mambo mazito, utakaa hapo? Kama saa ingine roho ataonyesha wewe ni mchawi, unaonaje? Utakaa? Ama utasema hapo roho ametabiri uongo leo? Bwana asifiwe. Utavumilia? Ama utaanza kuenda unakaa hivi unasema lakini sina bishop huyo nani alisema? I doubt it. Ni ukweli. Mimi sina maneno yangu. Mama askofu ana maneno yake. Bwana asifiwe. Na mimi na mama askofu hatukuwekeleana mkono, nikamwambia ona niwekea kidogo. Nikapokea kipawa. Alafu na yeye nikamwekea mama askofu. Receive. Haikufanyika hivyo. Bwana apewe sifa. Mimi amenikuta nikiwa na kanisa. Mama huyu askofu. Na mimi nimemkuta akiwa na kanisa.
Ndio Mungu akasema katika roho, nimewaunganisha muwe mwili mmoja. Bwana asifiwe. Na ile kanisa ya ile jina ifutwe, na ile ifutwe, sasa itwe, tusaidiane hapa, Nabii Powerful Christian Church, kanisa ya nguvu. Na ndio hii. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na usianze kugesigesi. Kitu inaitwa kipawa, inaitwa gift, na Mungu Baba ndiye anapeana. Na anasema endelea mbele na hiyo kazi nimewapea. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ukikubali maonyo ya Bwana, Mungu atakukaribia, na Mungu akikukaribia atakuinua. Vile tumesoma maandiko kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo, wale walinyenyekea, wale walikubali kutii, wale walisikiza maonyo, wale walifuata sheria, wale walifuata maagizo, mahali popote walienda, walipomuita Mungu aliitika, na popote walienda Mungu wa uzima, Mungu wa mbinguni aliwatendea mema. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni vyema uangalie kama ni kuanguka, wewe uliangukia wapi? Umwambie Mungu, mwaka jana niliteleza kidogo, lakini mwaka huu unisike mkono ili niendelee mbele. Mimi kulingana na imani yangu, mimi kulingana na imani yangu. Bwana asifiwe. Hata awe ni baba yangu yule alinizaa, awe ni mama yangu, na muheshimu, kwa maana maandiko yanasema ni baba na mama, nao ndio Mungu wa pili duniani. Ile sheria walinipea na maagizo ndiyo inafanya mnione leo. Bwana apewe sifa. Kwa maana walinipa maagizo mazuri. Kwa hivyo wewe ukipewa na baba na mama, pengine maagizo, sio wote wako na maagizo mazuri. Amen. Ni wote wako na maagizo mazuri? Ni wote wako na sheria nzuri? Kuna wamama hawana sheria nzuri, na wengine wao wanasema Yesu ni Bwana, lakini sheria yao sio nzuri kwa watoto wao. Lazima 2021 wabadilike. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na wale wazee hawana maagizo mazuri kwa watoto wao. This year 2021, wacha wawe na change, wabadilike kwa neema na mapenzi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa maana tunataka tukiitana sisi wote tuwe na sauti moja. Tukisoma katika maandiko tunaona Meshaki, Shadraka na Abednego walishinda vita. Kwa sababu gani? They were three operating seriously under one spirit. Ndio maana walishinda. Sasa mkiwa watatu, mwingine ni mpumbavu, wawili ndio wa hekima. Hata mkiomba mtafungua macho kidogo, mnakuta yule mwingine karibu hata watemee mate. Ni mjinga, hata elewi mnafanya nini, mpaka mnachanganyikiwa. Ai, tuliona tuko watatu tena kunaendaje? Meli itakataa kusonga, maana mko watatu, wawili wameamini, lakini mmoja hajaamini. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Ni kama vile tunaweza kuwa hapa, mwingine ameamini Yesu ni Bwana, lakini tukiambiana kila mtu angaliwe mahali pale waganga wanachanja watu, utakuta iko mwingine amechanjwa na ni mbichi mbichi, ichakauka mzuri, ni ya juzi hii December. Lakini nikiuliza wangapi wanataka kuokoka, wanasema sisi wote Yesu ni Bwana. Wa Bwana asifiwe. Hivyo hiyo chanjo itafanya baraka yako ichelewe, baadaye utaanza kutulaumu, unasema hata na pia hawakuona hii. Miriam walianza hivyo na Aaron. Kwani Mungu akisuka anaongea na Musa, atuone tuko hapa? Anakuona na umelala kwa usherati, anataka ongea na wewe nini? Si atasuka kuangamiza. Biblia inasema akawaambia, mimi nikisuka kwa Musa ni mtumishi wangu, ninanena na yeye uso kwa uso. Ndio yeye anawapea ujumbe. Sio kama mnanisikia hapo. Mtasikia kutoka kwake, lakini sio kutoka kwangu direct. Ndio maana mimi Mungu ameniweka hapa na mama askofu. Mungu atupe na sisi tuwape. Pia Yesu makofi.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nimesikia Roho akiniambia hivyo nikarudishe nyuma. Msifikirie tuliwekeleana nini? Mikono. Hii kuwa hivi. Wale wako na historia wako miaka hiyo ni mingi. Bwana asifiwe. Kwa sababu mwingine atajiuliza ni bibi na bwana. Au anafanya hivi, Roho wa Bwana suko nena nani? Hana kitu. Alafu anataka Roho asuke ndiye ajiulize. Ilikuwaje ni bibi na bwana na wamevaa kora wote na kuliendaje? Mwambie mwenzako hapo hakuna jibu. Hiyo siri ni Mungu ako naye. Kama pia wewe unataka leo useme. Maana ofisi ya mbinguni sitoi imejaa, tuitise kutoka huko itateremka. Bwana asifiwe. Sasa wangapi wanataka mwaka huu hekima ya Mungu iwatawale? Hekima ya Mungu iwatawale peke yake. Basi weka mikono chini. Nataka kumaliza sasa. Lazima uangalie vizuri na ukubali. Viti ya nyumba yako isikaliwe mwaka huu na watu wa msene, watu wa fitina, kama unataka ubarikiwe. Ili hapo, unajua mnapiga vistori hapa ya fitina, mkimaliza mnapiga hapo magoti. Na vile niliwaambia, anajua nyumba ya Nairobi si kubwa. Na Biblia inasema ukitaka kuomba vizuri uingie kwa nyumba ya ndani ufunge mlango. Sasa naona hii nyumba ni rumu moja na iko na pasia. Wapi mlango ya ndani? Mnaonaje? Iko mlango ya ndani? Kwa hivyo tuombe tupate. Mimi niliomba hivyo nikapata rumu nyingi. Nataka niwaombee mwaka huu mlango ya ndani. Maana maandiko yanasema wakati unaomba uombe katika siri ili Mungu aliye katika siri akusikie. Lakini sasa hapa si unaona ni pasia. Utaomba kwa pasia ndani, hapa ni mlango ya ndani. Tusimame juu. Tuitise hizo baraka kutoka kwa sitoo ya Mungu sikuje. Lakini kwanza fitina, maovu ya setani, roho ya uuaji. Lakini hapa naona kama watu wote wameokoka. Iko roho ya uuaji tena hapa? Uliza mwenzako, iko? Unaweza panga kuua kama Juda? Lakini hakuna. Namna gani? Bwana asifiwe. Tuombe. Baba Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Biblia imesema kupitia kwa Suleiman kwamba wewe ni Mungu. Umekataa uvivu, umekataa ujinga, umekataa upumbavu, na sisi pia tumekataa katika jina la Yesu. Hiyo roho ya uvivu inayoleta umaskini, usingizi wa setani, uovu wa setani, na hiyo roho ya fitina ambayo imeharibu makanisa, imeharibu ndoa, imeharibu hata masomo ya watoto. Hiyo fitina imeharibu mambo mengi. Tumekataa sisi katika nabii. Hiyo roho ya fitina tumekataa katika jina la Yesu. Tumekataa hiyo roho ya fitina katika jina la Yesu. Shindo katika jina la Yesu. Balaga itarabosika Yesu lebai. Uovu wa setani tumekataa. Hiyo roho ya uvivu tumekataa. Hiyo roho ya uvivu tumeikataa katika jina la Yesu. Roho ya uvivu, roho inayoleta usingizi, roho inayoleta umasikini, hiyo roho ya uvivu, pepo ya umasikini, pepo ya usingizi, tumekataa uvivu, uvivu unaoletwa na setani, tumekataa hiyo roho ya uvivu katika jina la Yesu. Ishindwe katika jina la Yesu. Baba, ufungue watu wengi waliofungwa ili wafanye kazi, wafanye biashara, mwaka huu wafaulu, mwaka huu wafanikiwe, mwaka huu wabarikiwe, waone mkono wako katika jina la Yesu. Roho ya upumbavu pia tumekataa katika jina la Yesu. Hiyo roho ya upumbavu tumeikataa katika jina la Yesu. Shindwe katika jina la Yesu. Tumeifunga kuzimu na isirudi tena. Hiyo roho ya ujinga pia Baba tumeikataa katika jina la Yesu. Hiyo roho ya ujinga tumeikataa katika jina la Yesu, nimeikemea. Shindwe katika jina la Yesu. Roho ya kurudisha watu wako nyuma, hiyo roho ambao Baba Biblia imesema roho ya kurudisha watu nyuma, hiyo roho itawaua. Hiyo roho ya backsliding tumekataa, roho ya backsliding katika jina la Yesu tumekataa, katika jina la Yesu tumekataa.
Shindwe katika jina la Yesu. Naomba Mungu hekima yako itawale kila mahali, hekima itawale kila mmoja mwenye ameamini, hekima imtawale. Uwainue watu wako, wabariki na kuwatangulia, wape hekima na busara Baba. Wale wanafanya biashara na kazi mbalimbali, wape roho ya akiba ya kuweka Baba, hii roho ya kuweka pesa na chakula watatumia baadaye. Hii roho ya hekima watawale na iwaongoze. Roho ya hekima na akili watawale. Roho ya ujinga iondoke katika jina la Yesu. Ishindwe sasa na milele amina. Tumefunga katika jina la Yesu hizo roho zote kusema. Na alika roho ya hekima katika jina la Yesu itawale kila mmoja mwaka huu. Wafaulu, wabarikiwe na wafanikiwe katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Mungu awabariki.
Kwa maji unisafishe kabisa. Nataka ili kwa kuwa nimechafuka kwa maji unisafishe kabisa. Unisafishe Mwokozi, ndani na nje kwa moto utakavyo, ili mimi ive kwangu, ive kwangu. Unisafishe Mwokozi, ndani na nje kwa moto utakavyo, ili dhambi ife kwangu, ife kwangu. Safi iwe siku ya thawabu, mambo mazuri ya mbingu, mambo mazuri ya mbingu. Safi iwe siku ya thawabu, mambo mazuri ya mbingu, mambo mazuri ya mbingu. Unisafishe Mwokozi, ndani na nje kwa moto utakavyo, ili dhambi ife kwangu, ife kwangu. Unisafishe Mwokozi, ndani na nje kwa moto utakavyo, ili dhambi ife kwangu, ife kwangu.
Kwa moto utakavyo, ili dhambi ife kwangu, ife kwangu. Unisafishe Mwokozi, ndani na nje kwa moto utakavyo, ili dhambi ife kwangu, ife kwangu. Unisafishe Mwokozi, ndani na nje kwa moto utakavyo, ili dhambi ife kwangu, ife kwangu.
Dhambi zangu zote nimezilaani, nimezitupa zote kwa damu ya Yesu. Sasa naungama, naungama mema, nasimama kwa Yesu aliosha dhambi. Dhambi zangu zote nimezilaani, nimezitupa zote kwa damu ya Yesu. Sasa naungama, naungama mema, nasimama kwa Yesu aliosha dhambi.
Amen. Amen. Mwokozi. Amen. Amen. Mwokozi.